Kiujumla maandalizi yamekwenda vizuri kwa siku ambazo zimekuwepo hapo nyuma. Tumemaliza round, hatukuwa kwenye malengo yetu ambayo tulijiwekea. Kwa sasa tunakwenda kuanza round nyingine. Kiujumla tunajua kabisa tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunakwenda kucheza mechi ngumu ya Coast. Tulianza nao raundi ya kwanza, waliweza kupata matokeo wakiwa nyumbani kwao. Na mchezo ulikuwa mzuri. Kwetu sisi tulipoteza bahati tu, lakini tulijaribu ku maintain ule mchezo japo tulikosa baadhi ya wachezaji kwenye mechi ile ya kwanza. Lakini kwa leo na kesho, kwa maana kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu tuwe salama ili tuweze nasi kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo ambao uko mbele yetu. Kiujumla wachezaji wote wako salama, kasoro labda wachezaji wawili watatu ambao wanaweza kuwa hawajakuwa tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa maana ya waliumia na sasa walianza mazoezi madogo madogo. Lakini kwa wachezaji wengine wote ambao walisajiliwa KMC wako vizuri kabisa na tuna imani kabisa wanaweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Tuna imani tunakwenda kucheza mchezo mgumu. Kujaribu kuangalia position ya Coast na sisi ni point moja tu tofauti, kwa maana kwamba labda kama anaweza kupata matokeo basi anaweza akatushusha kwenye nafasi moja. Tuna tahadhari hizo na tunajua kabisa sisi staff pamoja na wachezaji jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumika ili tuweze kuweza kupata matokeo. It's not easy kupata matokeo hata kama uko nyumbani. Unapaswa kuwekeza kabisa effort, kuweka kabisa nguvu, kujitoa, kujituma ili kuweza kupata matokeo. Tunakwenda kucheza na timu ambayo ina vijana wengi, wengi sana, na vijana ambao wako kwenye kali nzuri kwa sasa, wana talent, wana uwezo mzuri na wanahitaji kufika mbali kimaendeleo ya mpira. Tunajua kabisa ni mechi itakuwa 100% high intensity. Tunajua kabisa mechi ambayo itakuwa ni ya ufundi sana, mechi ambayo itakuwa ina mikimbio mingi. Jaribu kuangalia Coast jinsi wanavyocheza, line yao ya kule mbele ina watu ambao ni runners wazuri sana, wanatumia sana mipira mingi kwenye space na kukimbia kwa sababu hiyo ndio strength yao. Lakini ukijaribu kuangalia pia ni timu ambayo inafanya possession game, ni timu ambayo inaandaa, inafanya build up kutoka back mpaka kufika mbele. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia zone zote hizo, jinsi gani ambavyo tunaweza tukawakabili Coast na jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia yale madhaifu yao kuweza kupata point. Wakati huo pia na sisi tukiwa tuna tahadhari kuangalia kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa tuko na organization nzuri ya defending. Kwa hiyo kwa mchezo hivyo jinsi ulivyo, tunaamini kabisa ni mchezo ambao hautakuwa rahisi, ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Kila mtu ana mahitaji ya kuweza kupata point kwa raundi ya pili.
Tumefanya mazoezi ya mwisho jana. Tahadhari ipo kwa sababu Coast tayari mzunguko wa kwanza walitufunga mechi ya kwanza kama hivi, wakatufanya tuanze kwa ugumu zaidi ligi. Kwa hii ni raundi ya pili, tunacheza nao tena mechi ya kwanza. Tunawaheshimu, tumekaa wachezaji kama wachezaji bila viongozi wala bila benchi la ufundi. Tumeongea kuhusu mchezo wetu unaotukabili wa kesho. Pointi za kesho tuna umuhimu nazo sana kuliko hata pointi nyingine zozote. Kwa hiyo tunataka tuanze mzunguko huu tukiwa na ushindi. Wachezaji kama wachezaji tumekaa, tumejihamasisha. Mechi ya kesho ni lazima tujitoe. Tujitoe kwa ari, kwa nguvu, kwa kila kitu ili mchezo wa kesho tupate pointi, kwa sababu ni mchezo muhimu. Mchezo muhimu sana ukizingatia katika kikosi chetu au timu yetu. Hatuna matokeo mazuri. Tunawaheshimu sana Coast kwa sababu ni timu nzuri. Kama alivyosema mwalimu, tutaenda kwa tahadhari kwa sababu ni timu nzuri. Hatuwezi kuwabeza kwa sababu ni timu ambayo tayari ishatufunga. Kwa kama imetufunga, kwa wao sasa hivi wako juu kuliko sisi. Ingawa nafasi iko, sisi tuko juu, wao wako chini, lakini wao wako juu kwa sababu tayari washatufunga mchezo wa kwanza. Kwanza hatuko kwenye kusema tupo nyumbani ndo lazima tushinde. Ligi ya sasa hivi haina hizo. Ligi za sasa hivi mtu anafungwa sehemu yoyote, sio nyumbani, sio ugenini. Sehemu yoyote mtu anapata pointi. Kwa hiyo hatutojibeza kama tuko nyumbani ndo tutafanya, hapana. Tupo kwa ajili ya kujitoa. Tupo nyumbani lakini ndo tunatakiwa tuvuje jasho zaidi ya kuwa ugenini, kwa sababu ugenini kuna matokeo tofauti. Wao wamekuja wanaweza asitake pointi tatu lakini wakaondoka na pointi moja. Kwa hiyo na sisi tunazitaka tatu. Kwa hiyo haitakuwa rahisi, wala hatutokuwa nyumbani ndo tuko nyumbani ndo tucheze kwa sababu tuko nyumbani, hapana, tuko nyumbani. Katika maingizo mapya kama hivyo unavyosema, ni vizuri kwa sababu ni wachezaji ambao sasa hivi wanatusaidia baada ya wengine kuwa wanaumwa, wako injured. Kama ingekuwa tumemweka utoto tu sasa hivi asingetusaidia, lakini tumemweka ukubwa na ndio maana anatusaidia sasa hivi.
Maoni yako basi kwa mashabiki wa NBC pamoja na mashabiki wa KMC, unawaambia nini?
Mashabiki wa KMC ninachotaka kuambia waje Waje watusapoti kwa sababu wao ndio wachezaji wa 12. Wasikate tamaa kwa sababu wanavyoumia wao na sisi tunaumia hivyo hivyo, kwa sababu sisi hii ni kazi yetu. Mwisho wa siku tukiharibu kazi yetu, kuna vitu vingi sana tunaviharibu. Tuna familia ambayo inatuangalia. Kwa hiyo hatuchezi kwa sababu kwa kufurahisha wao tu, tunacheza pale tunafungwa, anaondoka anaona kama tunafanya kusudi. Hamna mtu ambaye anapenda kufungwa. Kwa hiyo waje watusapoti kwa sababu tunahitaji support yao.